Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji unayenitazama, karibu katika huduma ya CTJ Come to Jesus. Mpendwa mtazamaji unanisikiliza na wewe unayenitazama, siku ya leo tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2023 nimekuja na ujumbe ambao Mungu amenituma kwako niweze kukueleza. Mungu amenituma ujumbe kwako niweze kukueleza. Mungu akasema, nimekutuma kawaambie wanadamu, kawaambie wanadamu ninakuja. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uniazime sikio lako kidogo na macho yako kwa muda mfupi sana uweze kusikia kile kitu ambacho Mungu anahitaji kuongea na wewe, anahitaji kukueleza katika ulimwengu huu tulionao, ambao ni ulimwengu ambao tayari unafika tamati. Kwanza tukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 24 kuanzia mstari wa 3 mpaka kushuka chini, neno la Mungu linaeleza wakati wanafunzi wa Yesu walimwendea Yesu kwa faragha wakimuuliza, tueleze nini dalili ya akasema, ukisoma mstari wa 3 akasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Basi neno hili ninakwenda kukueleza kitu gani Mungu amenituma kuhusu ulimwengu. Ni siku ya leo tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2023, ambao nilikuwa katika roho, Mungu akaniletea ujumbe. Mungu akaniletea ujumbe. Nikaona niko duniani. Dunia kama ninavyoishi duniani, kama ninavyoishi nayo duniani. Ikatokea mabadiliko ya dunia. Dunia, hali ya hewa ikabadilika ghafla. Hali ya hewa ikabadilika ghafla katika dunia. Upepo ukatokea. Upepo ulipotokea, matetemeko yakatokea katika dunia. Matetemeko yakatokea ng'ambo na ng'ambo. Matetemeko yakatokea. Yalipotokea matetemeko, mito ikaanza na yenyewe kutetemeka, bahari zikatetemeka, mawe yakaanza kudondoka kutoka juu ya milima, yakaanza kudondoka. Kukatokea na miti mirefu sana, miti ikaanza kuanguka chini, miti ikaanza kuanguka chini, palipo na miti ikaanza kuanguka chini, watu wakaanza kukimbia, wakakimbia, ikabidi watu wakakimbia, wakubwa kwa watoto wakakimbia. Kukatokea na watu wengine ambao walikuwa hawapo, lakini wakaonekana, wakionekana duniani, wakianza kukimbia. Sasa watu tukadhani kwamba ni tetemeko la kawaida, lakini ile tetemeko likawa la muda mrefu. Tukasema, kwa nini tetemeko halikatiki? Kwa nini tetemeko linaonekana ni muda mrefu sana? Watu wakalia, wakatafuta tukimbilie wapi? Tukivuka mito, mito huenda kuvuka mto, lakini unavuka mto, lakini hakuna unakoelekea kwamba utaweza ukapona. Hakuna palipokuwa pa kuweza kuponea katika wakati huo. Ikawa ni kilio na kusaga meno. Hapo hapo wakati nilikuwa nawaza hivyo, nikachukua kamera, nikachukua simu, nikarekodi ili nirekodi matukio ambayo yanafanyika. Nikaanza ile nafungua kamera kurekodi, simu ilikuwa haiwezi kufunguka, simu ilikuwa haiwezi kurekodi. Nikishika simu, simu inakuwa kama vile umechukua kiazi kile kiazi ambacho ni umekichoma au umekipika kiazi kinavyokuwa kinapukuchika ule unga. Nikislide simu, simu ilikuwa haiwezi kufanya kazi yake. Nikarekodi ikashindikana. Pale pale Roho ikaniambia, huu ni mwisho wa dunia, huu ni mwisho wa dunia. Hapo hapo watu wote wakajua kwamba ni mwisho wa dunia. Walipojua kwamba ni mwisho wa dunia, watu wakaanza kulia, wakaanza kuomboleza, wakaanza kuomba msamaha. Walipoanza kuomba msamaha kwamba Mungu tusamehe, Mungu akasema tayari. Sauti ikatoka mbinguni ikasema kwamba hakuna msamaha tena, waliotenda dhambi ndio mwisho wao, hakuna msamaha tena. Neno la Mungu limehubiriwa, mumehubiriwa kila siku, hamkusikiliza neno la Mungu. Kwa hiyo sauti ikatoka mbinguni ikasema hakuna msamaha. Watu ikabidi kulia na kuomboleza, wakalia na kuomboleza. Wanaoendesha magari wakaanza kuendesha magari yao, wakaanza kuendesha magari yao. Wakiendesha magari yao wanakimbia ili waweze kufika ng'ambo, lakini kule kote ikawa ni tetemeko. Gari ikipanda kwenye mlima, ilikuwa ikipanda gari kwenye mlima, mlima unageuka. Mlima kama uko hivi, unageuka hivi, gari inatembelea huku chini. Lakini kumbuka kwamba gari na yule binadamu Vilikuwa viwezi kuanguka na binadamu alikuwa hawezi kufa tena, maana kifo kilikuwa kimesimama. Watu walikuwa wanatamani kufa, lakini kifo kilikuwa kimesimama. Ilikuwa ni kilio na kusaga meno. Watu wakaomboleza, wakaanza kujutia dhambi zao. Sauti ikasema, hakuna msamaha tena. Mlihubiriwa kila siku, lakini hakuweza kusikiza neno la Mungu. Pale pale sasa Mungu akaniambia, akatokea kwangu akaniambia, Sebastian Miracle, ninakutuma kawaambia wanadamu. Akasema, umeona kilichotokea? Umeona kilichotokea? Umekiona kilichotokea? Nikasema ndiyo, nimeona. Akasema, unaona kilichotokea katika dunia? Akasema, sasa nakurudisha duniani, nakurudisha duniani ukawaambia wanadamu watubu, waache dhambi, waache dhambi. Akanisisitiza, akaniambia Mungu akasema hivi, ninakusisitiza, ninakuambia, nenda kawaambia wanadamu waache dhambi, waache uzinzi, waache ulevi, kila dhambi yote waiache. Nikasema ndio. Hapo nilikuwa ninalia, ninalia kwa sababu kile nilichokiona katika dunia ambavyo watu wamenyakuliwa, wengine wakabaki, waliobaki wakawa naomboleza. Na mimi nikaatendi kabisa kwenye ile tukio zima nilishuhudia. Ndipo Kristo akaniambia, kawaambie wanadamu watubu, kawaambie popote pale, makanisani, masokoni, njiani, waambie kwamba watubu. Kristo ninakuja, ninakuja kuchukua kanisa. Sasa mpendwa mtazamaji, hii ni habari, ni ufunuo Mungu ameniambia, ujumbe ameniambia nikwambie, nisikilize nilichokwambia. Dunia inakwisha, dunia imekwisha, dunia imekwisha, dunia imekwisha. Wewe unayetenda dhambi, wewe ni mfanyakazi wa serikali, unayefanya dhambi, unayeiba pesa, unayeiba vyeo vya watu, ambaye umeua watu, tubu, ni wakati wa kutubu. Wewe ni askari polisi, unajua kwamba unafanya dhambi, unawazingishia watu kesi, ni wakati wa kwako kutubu. Unafanya uzinzi, watu wanakuja kuleta kesi, unataka kufanya nao uzinzi, ni wakati wa kutubu leo. Wewe ni mwanasheria, unajua kwamba sheria, wewe ni hakimu, hukumu kwa haki, hukumu kwa haki. Usipendelee kula pesa kwa ajili ya kuwanyanyasa wanyonge wasiokuwa na pesa. Wewe ni daktari, fanya kazi nzuri, usikubali kuua watu, kutoa mimba za mabinti. Acha. Wewe ni mwanamke umeolewa, usifanye michepuko. Wewe ni baba uliyeoa, usifanye michepuko, mpende mke wako. Na wewe mabinti, fanya kazi kama Mungu alivyokuamuru. Watenda dhambi, wachawi, wasengenyaji, wote acheni dhambi, mtumikie Mungu. Mungu anasema nakuja. Mungu kanituma kaniambia nakuja. Waambie wanadamu watubu, ninakuja kuchukua kanisa. Ninakueleza ukweli Mungu alioniambia ndio huo. Tubu, tubu, acha dhambi unazozifanya, acha dhambi unazozifanya, acha dhambi unazozifanya, umrudie Mungu, umrudie Mungu. Kumbuka wakati wa Nuhu, Nuhu aliwaambia acheni dhambi, hawakukubali. Lakini wakati gharika ilipokuja, ndio watu walijua kwamba Nuhu alikuwa anasema. Ninamalizia ninasema kwamba kinywa cha nabii, kinywa cha nabii kinanuka, lakini hakisemi uongo. Kinywa cha nabii kinanuka, lakini hakisemi uongo. Ni mambo mengi Mungu amefunua, nimewaeleza na yametokea. Na hili Mungu ameniambia akasema, waambie imebaki sekunde, imebaki sekunde ninakuja. Nimebaki sekunde ninakuja kuchukua watu wangu. Nakuja kuchukua waliookoka, waliotubu dhambi, nakuja kuwachukua. Akasema watu wasitangetange kwenye makanisa, watu wasitangetange kwenye makanisa, watubu dhambi, watubu dhambi. Leo usiwe kule, mara kule, mara kwa fulani, hapana. Tubu dhambi, anakuja huko mlangoni. Imebaki sekunde, ameniambia Kristo akasema, waambie imebaki sekunde, nakuja kuchukua kanisa. Basi Mungu aliye mbinguni, nakushukuru sababu umenipa nafasi ya kutoa neno hili, na nimelitoa kama ulivyonieleza. Watalisikia na watatekeleza. Ambao hawatatekeleza, wewe ndio mwenye kuhukumu. Mimi nimefikisha ujumbe katika dunia hii, waelewe kwamba unakuja very soon. Na kushukuru Kristo. Na wewe mtazamaji na msikilizaji unanielewa, usikize neno hili ambalo Roho anawaambia makanisa. Sikiza neno hili ambalo Roho anasema na kanisa. Mungu akubariki sana. Amina. Amina.